Refresh.
Anaitwa Dash, ni msanii upcoming mwenye talent kubwa sana ya muziki, signed chini ya B Hits, na ana kazi ambayo aliachia last year, ngoma inaitwa Promises, produced by marehemu Pancho Latino. Na hapa anazungumzia kwa ufupi ilivyokuwa mpaka akafanikiwa kuwa signed by B Hits.
Safari yangu before sijaingia Latino nilikuwa naimba, nilikuwa nafanya cover songs, na record, then na post in my Instagram account, in my Facebook, nafanya hivyo. Nilikuwa naimba tu nyimbo za wasanii nikipiga gitaa kwa sababu I'm a guitarist. So napiga gitaa, naimba, nafanya covers, naweka kwenye Instagram, kwenye Facebook. Hivyo ndo nilivyokuwa naongeza fan base, naongeza watu wanaonifahamu. Lakini hivyo ndivyo nilivyokutana na Latino Nation, ambapo kupitia my management au kupitia manager aliniona, then nikaitwa Latino Nation. Baada ya kuniona kwenye Instagram, waliniita wakaniassess, wakanifanyia interview, then wakaona kweli naweza nikafit. So because of Instagram and because of my talent, that's why niliingia Latino Nation.
Not only that, most of us tumekujua kupitia Pancho Latino. Ni producer ambaye alionekana kukupush na kukupa support yote as an artist. Sadly, hatupo naye tena. Kuna ugumu gani ambao una face sasa hivi kwenye career yako now that Pancho hayupo tena?
Ugumu upo kwa sababu ni mtu ambaye tulimzoea, pengo lake lipo. He was a brother na nini, lakini bado yupo na sisi, lakini in our hearts. Hakuna, I mean, pengo lake lipo kama nilivyosema, lakini kazi lazima ziendelee na maisha lazima yaendelee. Kwa sababu nilimzoea na alikuwa the only producer for me, ko it's obviously production will be a problem, lakini naamini uongozi wangu wa B-Hits utalisort hilo, vitu vitaendelea kama kawaida.
Industry ya muziki inazidi kukua daily, especially kwa upande wa watoto wa kike. Haikupi hofu kuona vipaji vipya vikizinduliwa each day, au wewe umejipangaje kuhakikisha una maintain kwenye industry?
Hapana, hainipi hofu yoyote kabisa, kwa sababu Dash is Dash na kila mtu ana soko lake, kila mtu ana watu wake, kila mtu ana vitu vyake. So lazima uwe na kitu ambacho kitakutofautisha na wengine, na naamini kitu hicho mimi ninacho ambacho kinanitofautisha na watu wengine. So naamini wingi wa watu sio kusema kwamba huwezi ukaogopa kufanya kitu. Mimi nimekamilika na nina vitu vingi sana ambavyo naamini naweza nikavipresent in my own way na nika get the crowd.
And lastly, kupitia Instagram page yako ulimpost Pancho Latino na kuandika kwamba he's your best producer. Now that hatupo naye tena, who is your best producer?
My best producer is Pancho and it will always be that way. Producer wangu wa kwanza na wa mwisho kufanya naye kazi. Mpaka sasa sijai kufanya kazi na producer mwingine tofauti. So I would say he's my best and he will always be my best. I don't know until further notice.
Refresh.